Hodi. Sasa hizi.
Sawa.
Safi mzima.
Mimi niko poa.
Safi, mambo mengine nasemaje?
Mambo shwari.
Ah, bwana mimi sungusungu bwana. Nimekuja kufuata marejesho hapo manake da. Fuata marejesho.
Umefuata marejesho?
Eh, marejesho.
Marejesho ya nini sasa sije kuelewa?
Nakwambia mimi sungusungu nimefuata hela.
Ah, wewe sungusungu umefuata hela. Ha. Mbona sijai kukuona mtaa kuja kudai hela mtaa huu? Sungusungu wewe sasa hivi saa hizi jioni hii. Na uko peke yako, wale wanakujaga watatu wanne. Na wajua sijai kukuona.
Hujai kuniona? Sisi mimi nakuwepo sana usiku. Yaani shift night.
Unakuwepo sana usiku.
Eh, sana usiku shift night.
Sasa usiku mbona si watu dai hela sungusungu? Hawadai hela usiku.
Ah, sio usiku, nisikize vizuri basi.
Mhm.
Eh?
Mm.
Wale wenzangu wanakuja kuchukua hela kila siku, wapata dharura. Umeona? Mimi ni komando nakuwepo sana usiku. Yaani leo mwenyekiti wetu ndo kafanya kuniomba tu bwana, wewe zungukia wewe leo udai madeni.
Mbona mimi wale wanaodai hapa hela kwenye sungusungu wanaokujaga hapa nawajua. Kuna yule Shabani anayeshindaga pale serikali za mtaa. Kuna yule mwenyekiti yule wa kule, kuna yule Dalozi yule mrefu. Yule kwa saa nyingine hata nikutana naye njiani yule na mpaga hela. Sasa wewe ni sura yako ngeni, mimi yani hainijii kabisa. Sijai kukuona hata siku moja wewe. Mbona kama mgeni wewe?
Mimi ndo nakataa kabisa msala rafiki yangu. Mimi nilijua tu tutapata changamoto, niliwaambia mimi niacheni, niacheni niendelee tu na shughuli zangu. Ah, nenda nenda. Nisikilize dada, nisikilize, kuwa makini, umeona?
Niwe makini.
Wale wamepata dharura, umenielewa? Wameniambia mimi bwana, nenda kadai madeni.
Mimi sijaikataa dharura.
Hivi kote nishazunguka na
Sijamaanisha kwamba mimi dharura nimeikataa, sijaikataa dharura. Ila najiuliza mimi nafsi yangu, sura hii kwenye macho yangu haya ni ngeni kabisa. Na wale wanaokuja kudai hapa sungusungu na wajua, kuna yule Dalozi anakaa pale na kuna Shabani serikali za mtaa na yule mama wa bondeni kule, wote nawajua wanaodai hapa za sungusungu. Wewe nani? Sijawahi kukuona, ndio umesema mpya au?
mimi Mimi naitwa Kapungu, komando wa CCP. Yani mimi nimepewa nyota ya komando wa kwanza, yani mwizi hawezi kukamatwa bila mimi kukuwepo, unanielewa?
Ah, kwa hiyo ya usiku.
Eh, ya usiku.
Oh.
Eh, ndo kama nilivyokuelewesha. Kwa hiyo wewe wala usione wasiwasi wala usione shaka.
Komando.
Mimi ndo naitwa Komando Yoso.
Oh. Ah.
Hivi ngoja kwanza, subiri. Hivi mbona una kama siku wiki mbili sijui wiki tatu ulikuwa haupo vipi?
Wiki mbili.
Daftari nikiliangalia na naambia mbili wiki tatu.
Hey. Umesema?
Weka saini hapa.
Saini. Ah, ngoja kwanza. Nimekumbuka kweli nilikuwa sipo. Nilikuwa nimesafiri.
Ah, ulikuwa umesafiri.
Nilikuwa nimesafiri inawezekana.
Wewe wiki mbili, kila siku 2,000 mbili, utapiga hesabu utapata majibu, inakuwa sawa sana. Elfu. Unaona? Unaona? Haya, chap chap tumalize, twende na muda. Twende na muda, twende na muda, twende na muda, twende na muda, twende na muda. Mbona nyumba zote hizi nime nini hamna gozigozi, lakini mama analeta gozigozi kama hivi. Mama changamka kidogo, muda unaenda bwana. Mimi nataka niende kwenye shughuli nyingine bwana.
Hela yenyewe nilikuwa natafuta. Bado sina, subiri kwanza. Kabla sijakupa hela, nataka nimpigie Dalozi simu. Nimuulize.
Mama nisikilize, nisikilize, ngoja, ngoja basi, subiri, subiri kwanza, subiri.
Hela nayo hii hapa hela. Nisubiri nini sasa?
Subiri kwanza kabla hujapiga simu. Mbona unakuwaga mzito mzito kuelewa kama kichwa chako mabeba mawe mama? Eh? Mbona wengine wote nimechukua hela sungusungu bila gozigozi lolote, lakini wewe unaleta vikwazo, upige simu ufanye nini? Wapo msibani, sehemu ambayo hairuhusiwi kupokea simu, ndo akanambia mimi nije nichukue hiyo hela. Wewe mbona unakuwaga mzito hivyo?
Tufanye mimi ndio mzito mzito, tufanye mimi ndio mzito mzito, tufanye mimi kichwa changu kimebeba tofali.
Kuelewa.
Wewe mwepesi mwepesi, tulia hapo kwanza. Mimi nifanye mambo kwa ushahidi. Lazima nimpigie Darozi ili wakija hapa wasije kwanza kunisumbua. Kwanza risiti unazo hapa? Risiti.
Mama, wewe tatizo lako unakuwaga sijui unakuwaga vipi rafiki yangu. Mama, lazima upige simu, simu lazima upige. Mimi uniamini. Mimi nimekuja nimekupa vielezo au kuonyesha vitambulisho.
Ah, siku hizi usimwamini mtu. Mpende mtu akae kule, kuaminiana never. Subiri, ngoja nipigie simu kwa Darozi. Hapo mambo kwa ushahidi. Risiti yenyewe umesema hauna risiti. Sasa nitakupaje hela? Kielelezo changu mimi akija Darozi ni kitu gani? Wanakuambia siku hizi kutoa hela dai risiti. Sasa mimi akija hapa nikisema nimetoa hela eti nimempa komando sijui nyota nyota sijui ngapi mmemchagua makomando wa bakono mko sita kwenye kundi lenu, mimi nitajuaje?
Mama, nipe hela bwana, usinipotezee muda wangu basi. Mbona kwa hivyo simu za nini?
Hey, mwizi! Nilijua Mungu wangu komando. Viatu vilikuwa vinaondoka. Mimi nimeshangaa hii sura hii nzito nzito kama hivi, mbona sijawahi kuiona? Kumbe ni mwizi kwanza kuniibia. Yaani siku hizi sitoi hela tena, nasema hivi. Hebu subiri kwanza. Hela yangu ilikuwa ngoja niweke hapa. Yaani siku hizi hatuibiwi kirahisi rahisi. Tunadai risiti. Kama wewe ni mwizi, siku nyingine uje kwenye nyumba yangu, uje nje na uje tena. Na hivi ninavyokuambia sijamaliza. Sura yako nimeikalili. Dada Rozi hapa leo nampata jioni hii, namwambia kuna kijana mfupi mfupi utakuwa wewe unatokea kule bondeni kule. Na wajua vijana kule wafupi wafupi ni wezi sana. Wana kazi ya kuchopa kuingia madirishani ndio wanawatumiaga. Mimi siibiwi, siibiwi kijingajinga, siibiwi kizembezembe. Hela yangu eti saizi ingeenda. Ndio nikashangaa. Hey, namjua Shabani. Namjua Darozi, wote wanadaiji sungusungu hapa. Hata nikiwa sipo, wananipigia simu, wanajua tu hatujamwona madam haonekani, wangekuja kunitafuta hapa. Eti nimekuja mimi nadai sungusungu komando komando nini? Mbavu. Tena hivi kwa nini singeenda moja kwa moja?